Na mtazamaji, tukisonga mbele, idadi ya punda humu nchini inaendelea kupungua kutokana na biashara haramu ya ngozi ya wanyama hao. Asilimia 40 ya ngozi ya punda inauzwa katika mataifa ya Mashariki ya Kati kutoka humu nchini. Utafiti wa shirika la kimataifa kuhusu afya ya wanyama unaashiria kwamba licha ya kufungwa kwa vichinjio vya punda humu nchini mnamo mwaka 2020, Kenya huuza takriban vipande 160,000 ya ngozi ya punda kwa mataifa ya nje kila mwaka.
Vichinjio vya punda humu nchini vilifungwa mnamo mwaka 2020, lakini licha ya hiyo wafugaji wa wanyama hao bado wanalalamikia wizi wa punda. Idadi ya punda humu nchini imepungua kutoka milioni 1.8 mwaka 2015 hadi milioni 1.1 mwaka huu, kwa mujibu wa shirika la kutunza punda na farasi katika Afrika Mashariki. Hitaji la dawa ya kiasili ya Uchina inayojulikana kama Ejiao na ambayo hutengenezwa kutokana na ngozi ya punda limesababisha ongezeko la biashara hiyo haramu.
Between the years 2013 and 2019, many countries in Africa set up this completely new trade on slaughtering the donkeys basically for their hide. And the people who are leaving their donkeys loose on the road and things like that, those owners actually are able to self-regulate one another. How does my neighbor keep their donkey? So they're able to look at one another in that way. And so we are hoping that could be a way that now can help us to really reduce even the emergence of the illegal trade that may be coming up in some of the areas.
Shirika la Afya ya Wanyama Ulimwenguni limetoa wito kwa wafugaji punda na mashirika yanayohusika na utunzi wa wanyama hao kukumbatia mbinu za kisasa za ufugaji wa wanyama hao.
We should be able to encourage the countries to apply for an assessment of their veterinary delivery of veterinary services through what we call a performance of veterinary services tool. It's through that tool application that a country will be able to know at where they are. We can apply a standard, we can apply that assessment with a focus on how are we doing on animal welfare.
Mkutano wa bara Afrika kuhusu utunzi wa punda utaandaliwa mjini Dar es Salaam, Tanzania, kati ya tarehe 1 na tarehe 2 mwezi ujao, ambapo masuala ya utunzi bora wa punda yatajadiliwa katika kikao hicho.